Na Allah anawazidishia maradhi. Walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibuna, na hao wana adhabu ya umizao bima kanu yakdhibun, wale ambayo walikuwa wakadhibisha. Je, leo tunaposema mpira haufai, watu hakadhibishi? Watu hawapati kibri, watu hawapati kujizua na kusema mpira unafaa, mpira bwana ni mazoezi. Alo, angalia tunapozungumza, hatujagusia kwamba mpira ni zoezi au nini. Tunachozungumza yani, hatujakataa kama mpira si zoezi, tunachokataa kwamba mpira unafaa, hicho ndio tunachokataa sisi. Ina maana sasa wewe ukija ukichangia katika mada hii, uchangie kwamba mpira unafaa, sio utuambie kwamba ni zoezi, uchangie kwamba unafaa, na sisi tutakupa maandiko, halafu na wewe utupe maandiko ya kwamba mpira unafaa. Andiko ya kwanza kama mpira haufai, 3:3 Qur'ani. Andiko ya kwanza kuwa mpira haufai, 3:3 Qur'ani. Lakini vizuri unaposoma hii sura 3 aya 3 unapoisoma, uanzie aya ya kwanza kabisa. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wamefaulu Waislamu wale ambao wanazihifadhi tupu zao na wale ambao sasa tupo aya ya pili, wale ambao wanazihifadhi tupu zao ni aya ya pili, na wale ambao aya tatu inasema kwamba na wale ambao wanajiepusha na mambo ya kiupuuzi, wanajiepusha na mambo ya kiupuuzi. Jamani, hii ni Qurani, si maneno ya mwanachuoni, si maneno ya mtu binafsi, si maneno ya mtume wetu. Maana kuna watu wanamkata mpaka mtume wetu, wanasema mtume bwana binadamu kama sisi bwana. Haya, mtume naye binadamu, lakini Allah anasemaje? Anasema vipi? Wama yantiqu anil hawa, na huyo Muhammad hatamke kwa matamanio yake. Lakini tuache kwanza, tuache huko mtume. Haya maneno hayatamka mtume, haya maneno ameyatamka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema walladhina hum anil lawi mu'riduna, na wale ambao wanajiepusha na mambo ya kipuuzi, au ndio waliofaulu kwa mujibu wa Qur'ani. Na haijabagua kwamba vipuuzi, baadhi ya vipuuzi msijiepushe navyo, muendelee kuwa navyo, hapana, muendelee kuvicheza, hapana. Baadhi amesema walladhina hum anil lahwi muridun. Sasa je, tukiangalia mpira huu, mpira unachezwa kwa miguu, si upuuzi? Walladhina hum anil lahwi muridun, na wale ambao wanajiepusha mambo ya kiupuuzi. Miongoni mwa mambo ya kiupuuzi, mpira ni jambo la upuuzi, mpira ni jambo la upuuzi, kufanya zinaa ni mambo ya kiupuuzi, kuongea na mwanamke kupitia njia ya kizinaa ni upuuzi, kufanya zinaa ni upuuzi, kwenda kusoma elimu ya kishirikina ni upuuzi, kutokuwa tii wazazi wawili pia nalo ni upuuzi. Yapo mambo kadhaa ni upuuzi: kucheza bao, kucheza makarata, wanawake kucheza nage nje ya barabarani, yote ni mambo ya kiupuuzi. Basi huwezi ukafaulu kama na mambo ya kipuuzi unayo. Kama mambo ya kipuuzi unao unafanya, huwezi ukafaulu, kwa sababu asemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura 3, katika sura 23 aya 3 anasemaje? Walladhina hum anil laghwi muridun, na wale ambao wanajiepusha na mambo ya kipuuzi. Leo vipi sisi tulivyojaa na mambo ya kipuuzi? Mtu anakuja msikitini na majezi yake na majezi ya mpira. Kuvaa jezi la mpira kwa makusudi ni upuuzi mkubwa. Yaani mtu anavaa kusudi jezi la mpira kwa kujionyesha, alafu anakuja nalo msikitini. Umeona mimi? Mimi basi Liverpool mniite. Kwanza leo mniite Liverpool mimi. Ni upuuzi mkubwa, atenda motoni. Ndio anaposema Allah eti Qur'an inasema uongo. Watu wanavaa magoa yenye mapicha kwa makusudi, ni upuuzi mkubwa. Watu wanavaa maguo yasiyoeleweka.
Yote haya ni mambo ya kipuuzi mkubwa ambayo Allah hayataki, kwa sababu Uislamu haujaja au wanadamu hawajaumbwa kwa ajili ya kufanya mambo ya kipuuzi upuuzi tu. Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Hivyo nyinyi mnadhani kwamba sisi tumekuumbeni mje kufanya mambo ya kipuuzi upuuzi tu, mje kucheza tu huku, mje cheza mipira tu, mje vaa magoa yasioeleweka, mje fanya zinaa, mje kuongea na wanawake kwa kupitia njia kwa kuwatongoza. Wa annakum ilaina la turjaun, na mnadhani ya kwamba kwetu sisi hamtorejea, kwetu sisi hamtorejeshwa. Fataala Allahu almalikul haq la ilaha illa hu wa rabbul arshil karim. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tunasema haya sio kwa ajili ya ubishani, sio kwa ajili ya kutaka sifa. Tunasema haya kwa ajili ya kukumbushana,